Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, of course, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukusogezea yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo la gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Uhuru, gazeti la Wamachinga, pasipo kusahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Spoti Tanzania, gazeti la Spoti Uelekeo moja kwa moja na gazeti hili la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Uelekeo na Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze dukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutoka hapa nyumbani Tanzania, na alizungumzia gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha Makabi Lilepo ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema kumekucha, Lilepo ajiondoa ndani ya kikosi cha Al Hilal. Kumekucha, Makabi Lilepo ajiondoa ndani ya kikosi cha Al Hilal. Yanga sasa yasikiliza ya wagawa dozi Afrika. Yanga sasa yasikilizia yagawa dozi Afrika ya mgonga timu ya Asas goli 2-0, huku Stephane Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda wakiipa jana ushindi timu ya Dar es Salaam Young Africa. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba gari limewaka pili aanza kutupia Baleke kama kawa. Simba gari limewaka pili aanza kutupia Baleke kama kawa. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambapo hapo jana wameweza kuipiga timu ya Dodoma Jiji goli 2-0. Jean Baleke pamoja na Moses Phiri akitokea katika bench akiipa ushindi wa goli 2-0 timu ya Simba Sport Club. Katika ukurasa 6 ndiko ambako na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni Hispania mabingwa wa kombe la dunia kwa wanawake. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kipa aiponza Azam FC, kipa aiponza Azam FC yafungwa goli 2-1 katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. EPL leo hii Hispania, Crystal Palace kuweza kupiga na Arsenal majira ya saa 10 kamili za jioni. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia yupo mchezaji wa kikosi cha Azam FC, huyu ni Kennedy Musonda pamoja na Tef Evans ambaye aliweza kuifungia goli timu ya Azam FC. Na habari hii inasema Yanga Sport Club ya chapa Asas goli 2-0 katika uwanja wa Chamazi. Yanga Sport Club ya ichapa Asas goli 2-0 katika uwanja wa Chamazi, huku Simba Sport Club ya ichapa Dodoma Jiji goli 2-0 kunako michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na Azam FC ya chapa goli 2-1 na Bahir Dar ya Ethiopia. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti La Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Moses Phiri pamoja na Jean Baleke wafungaji wa magoli ya hapo jana, yupo sambamba kabisa na Clatous Chota Chama, na habari hii inasema Simba Sport Club ya ilaza Dodoma Jiji goli 2-0. Simba Sport Club ya ilaza Dodoma Jiji goli 2-0, huku Mtibwa Sugar yatoa sare ya 1-1 na Coastal Union. Mtibwa Sugar yatoa sare ya 1-1 na Coastal Union. Yanga Afrika yatakata katika uwanja wa Chamazi ya idunda Asas Djibouti goli 2-0, huku mchezaji Kennedy Musonda pamoja na mchezaji ambao wameweza kuifungia Dar es Salaam Young Africa ushindi wa magoli 2-0. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africa wakiwa sambamba kabisa hapo katika mchezo hapo jana katika ushindi wa goli 2-0 dhidi ya timu ya Asas. Stephane Aziz Ki pamoja na mchezaji Kennedy Musonda wakiipa ushindi wa Yanga alama 3, lakini pia na magoli mawili. Na habari hii inasema Yanga yaanza mauaji kafu, Azam wadundwa. Yanga Sport Club yaanza mauaji kafu, huku Azam FC ikidundwa. Aziz Stefano Ki pamoja na Kennedy Musonda waiparaha wananchi, sasa wanaisubiri kumaliza kazi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yaua pira biriani juu. Simba yaua na pira biriani juu ya igonga Dodoma Jiji goli 2-0, huku Moses Phiri akianza kuweza kufungua akaunti yake ya mabao ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Kuna ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Beckham akunwa Messi akiwa wapa taji la kwanza. Beckham akunwa Messi akiwapa taji la kwanza. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dili la Msuva Yanga lafikia kikomo. Dili la Msuva Yanga lafikia kikomo. Ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Stephane Aziz Ki ufunguo, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akiwa sambamba hapa akishangilia katika ushindi wa goli 2-0 hapo jana, ambao yeye ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuipa Young Africa ushindi. Na habari hii inasema hawa Yanga wataipiga pira Messi, hawa wetu Yanga wamepiga pira Messi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Baleke ni moto Simba Sport Club, huku Moses Phiri gari limewaka itupia goli moja katika mchezo hapo jana dhidi ya Dodoma Jiji akitokea benchi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hispania mabingwa kombe la dunia, huku Messi aipa taji la kwanza Inter Miami na kopo ya kambini Messi World Novemba 8. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yapigwa goli 2 na Bahir Dar. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Tanzania Leo, habari sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Sport Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Clatous Chota Chama akiwa sambamba kabisa hapa na Moses Phiri wakishangilia ushindi wa goli moja ambalo aliweza kulifunga Moses Phiri hapo jana, na Simba ikaweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Na habari hii inasema Yanga imeenda Azam kama kawa, Yanga imeenda Azam kama kawa, yapigwa goli 2-1 na Bahir Dar. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yaongoza ligi, Simba Sport Club sasa yaongoza ligi na Gamsi amkejeli Lionel Messi uwanjani. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi.
Papi kutambulishwa leo Serena, Papi kutambulishwa leo Serena. Erik ten Hag ninamhitaji Maguire. Trey Perry akwama kuinunua beti katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club sasa gari limewaka, wasema wanaitaka kuweza kuandika rekodi mpya kunako michuano hii ya klabu bingwa na sio kombe la shirikisho tena. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport, elekeo sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akiwa sambamba kabisa hapa na wachezaji wa timu ya Asas Djibouti, na habari hii inasema Yanga yaua Azam hoi, Yanga Sport Club yaua huku Azam FC ikipiga goli 2-1 na timu ya Bahir Dar. Yanga Sport Club ikishinda goli 2-0 dhidi ya timu ya Asas Djibouti, na Simba yazidi kutakata yampiga Dodoma Jiji goli 2-0 katika uwanja wa Uhuru, huku Moses Phiri akianza kufungua kaunti ya mabao pale kunako kikosi cha Simba Sport Club. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tino TV zionyeshe kazi za wasanii wa zamani katika ukurasa 21 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. England vilio vya mashabiki kutajwa kombe la dunia kwa wanawake katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, sio mwingine ni Max Mpia, mchezaji ambaye ukimuona muda wote unadhani yupo katika uwanja mazoezi, lakini pia kila ambacho anakifanya ndani ya uwanja wananchi wote huwa wanafurahi kwa kiwango safi ambacho huwa anakionyesha. Na habari hii inasema Yanga Sport Club yaanza vyema ligi ya mabingwa Afrika, Gamondi aliye na safu ya ushambuliaji katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yakubali kichapo Ethiopia. Azam FC yakubali kichapo cha goli 2-1 huko Ethiopia dhidi ya timu ya Bahir Dar. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yaendeleza ubabe ligi kuu Tanzania bara, yampiga Dodoma Jiji goli 2-0 katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha rais mstaafu wa awamu ya 5 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete, na habari hii inasema imeweza kupewa kipaumbele kwa kuweza kupewa kichwa ambacho kinasema JK aonya dini na siasa. JK aonya dini na siasa, sema kuvichanganya kuna gharimu kubwa kwa taifa, zungumza imani iliyopitiliza, kumbusha kundi la Sabato Masalia alivyomalizana nao. JK aonya dini na siasa, asema kuvichanganya kuna gharama kubwa kwa taifa, azungumza imani iliyopitiliza, akumbusha kundi la Sabato Masalia alivyolimalizana nao. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika kinachodaiwa kumponza katibu mkuu wizara ya maji, kinachodaiwa kuweza kumponza katibu mkuu wizara ya maji chatajwa katika gazeti la Mwananchi ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika sheria mpya kutoingiliwa mwarobaini wa mashirika, sheria mpya kutoingiliwa mwarobaini wa mashirika katika ukurasa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika sakata la bandari wa waraka wa teki ulivyotua kwa waumini kanisani, huku uwezeshaji walimu waonywa mikopo umiza. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti La Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Kikwete, na habari hii anasema dini na siasa, Kikwete aonya vikali dini na siasa, Kikwete aonya vikali, asema nchi itakuwa pabaya, waraka mwingine watolewa. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema wadau waumbua mitaala mipya elimu ya msingi vyuo walimu, wadau wachambua mitaala mipya ya elimu msingi na vyuo vya walimu. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yaanza mauaji kafu, Azam yadundwa huko Ethiopia. Katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Biteko, Tanzania India zina uhusiano wa kiuchumi. Biteko afunguka, Tanzania na India zina uhusiano wa kiuchumi. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema ukurasa wa 5 ndiko ambako habari hii inaripotiwa, vifaa kukabili tembo wapelekwa Nachingwea, huku wizara aeleza marekebisho miradi shuleni. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wabaini madini ya chimbwa hifadhi ya misitu, wabaini madini ya chimbwa hifadhi za misitu. Katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga sauti ya Nyonga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge siku hii leo. Kuna habari picha hapa akimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Royal Tour yazidi kuipaisha Tanzania kimataifa. Royal Tour yazidi kuipaisha Tanzania kimataifa. Sekta ya utalii yazidi kufuata kukua. Msanii maarufu nchini kutangaza utalii wa Tanzania. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKU tukemee udini katika siasa. JK asema tukemee udini katika siasa, asema viongozi wa dini wanachanganya dini na siasa, wanyanyapaliwa. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ongeza na kusema Tanzania imejengwa kwa misingi ya kila mtu kuwa huru. Baraza la Mitume la Manabii Tanzania lalaani tamko la Teke. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mkama ayasa jamii kuweza kupanda miti kuzunguka maeneo yenye miradi ili kuweza kuhifadhi mazingira. Kurasa 22 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Mkenda, elimu ndio mtaji itakayobadilisha taifa kusonga mbele. Kurasa 7 wa gazeti la Wamachinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kama ilivyo katika magazeti mengine, kuna habari picha hapa ikimuonesha rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete, na habari hii inasema Jakaya Kikwete, tusichanganye dini pamoja na siasa, toa rai kwa waumini kunyanyapaa viongozi waliotumia dini kwa maslahi yao ya kisiasa, huku bora Baraza la Mitume la Manabii Tanzania watoa neno kupongeza juhudi za Rais Samia katika ujenzi wa taifa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hakuna kilichosimama miradi na ya maendeleo, mbunge na Uchetu awafunguka nchi chini ya Rais Samia, mwendo wa Chibuyu katika kuelekezwa kwa miradi, yasema hakuna miradi ambayo imeweza kusimama, hakuna miradi ambayo itasimama na wataendeleza kuweza kufanya miradi mipya ambayo ipo katika utekelezaji wa ilani ya CCM. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia kuwa mgeni rasmi katika mkutano maalum wa baraza la vyama vya siasa Agosti 28, 29 na Agosti 30. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wafanyabiashara mzigo, serikali ina nia nzuri uwekezaji wa bandari. Ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti La Mwanahabari sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa sambamba baadhi ya mzee wetu mmoja hapa, na habari hii inasema Rais Samia kuwa mgeni rasmi katika miaka 60 ya JKT ya KKT leo. Rais Samia kuwa mgeni rasmi katika miaka 60 ya kanisa la KKT leo ni historia kwa Rais Samia pamoja na waumini. Katika ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Samia shirika likifa kufa nalo. Samia funguka shirika likifa basi kufa nalo. Awachana mkwara wakurugenzi mashirika ya umma huku aagiza yauze hisa zake kwa wananchi wawe wanamiliki. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Madini kuchangia 10% ya pato la taifa. Madini kuchangia 10% ya pato la taifa. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema msichanganye dini pamoja na siasa. JK yaonya wale ambao wanachanganya dini pamoja na masiasa kwa maslahi yao binafsi. Twiga Minerals yatoa gawio la bilioni 84 kwa taifa. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa na baadhi ya msanii mmoja kutokea kule nchini China, na habari hii inasema Samia, wakurugenzi jiandaeni kisaikolojia. Samia funguka, wakurugenzi jiandaeni kisaikolojia, huku Kikwete atema cheche kwa viongozi wa dini, awaonye kuchanganya dini na siasa, vinginevyo gharama yake wataiona. Asisitiza ni hatari kwa mustakabali wa taifa letu. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NMB yapata tuzo kwa kutambuliwa utendaji kazi mzuri, huku baraza la mitume na manabii latoa msimamo katika mkataba wa bandari. Mlalamikaji mkataba wa bandari akubali aisha, huku mapya nguvu za kiume yaibuka mapya katika nguvu za kiume yaibuka masoko haramu ya AK47 ya sambaa Gotham. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linaandika makala mabalozi wajitafakari ujumbe wa Rais Samia, wajipime na kuweza kuleta matokeo katika sehemu ambazo wameweza kupangiwa. Ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba kabisa na baadhi ya viongozi hapa wakiwa wanateta jambo, na habari hii inasema Kikwete kuchanganya dini na siasa ni hatari. Kikwete afunguka, kuchanganya dini pamoja na siasa ni hatari. Wagombea vyama 14 kuchuana ubunge Mbarali. Katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Trilioni 1.2 zatengwa kuweza kunusuru mashirika taasisi. Msajili hazina agiza bodi isizime uadilifu wa watendaji, huku Tanzania India zaadhimisha ushirikiano katika uchumi. Katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TTB ya sifu Tanzania faru kupewa majina ya watu, huku jaji apinga muungano wa Tanga Cement na Twiga Cement, na tume ya sheria irekebishwe kuweza kupata mashauri mahakama kuu. Katika ukurasa 20 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na habari hii inasema Kikwete atahadharisha kuchanganya dini pamoja na siasa. Kikwete atahadharisha kuchanganya dini pamoja na siasa, aonye gharama za kuvunja tanu za kuabudu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Acheni na watu wanaobeza viongozi, achaneni na watu wanaobeza viongozi. Mhadhiri wa hifadhi zapangwisha watalii, huku vijana 46 wafadhili wa kusoma China.
Na DAWASA yatakiwa kuweza kuongeza kasi huku Temeke kumekucha ujenzi wa masoko. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mafuriko ya ua watu 27 Nigeria na masoko haramu ya bunduki AK47 ya naswa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikukumbushe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea katika channel hii ya Sanga TV. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa naziachia kurasa za magazeti. Sasa kazi yako ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba utatupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuwa mwanafamilia wa Sanga TV. Asante na nikutakia usikivu mwema, tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Bye bye.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.